Jambo mandugu zangu. Your Excellency Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Jimmy Wanjigi, rafiki yangu Cyrus Jirongo, viongozi wote ambao wako hapa leo, wananchi tukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu haitakuwa mengi. Daktari kweli yako hapa. Yangu tu itakuwa mawili matatu. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wananchi wakaazi ya Ukambani kwa kuunga mkono Kalonzo Musyoka. Tangu achaguliwe mpaka wakati huu umesimama naye. Asanteni, asanteni. Na ningependa niwasihi usichoke, huko mbele ni mazuri, huko mbele ni mazuri. Ningependa tu niwaeleze hivi tafadhali, na wenzangu wamenena, umoja wenu ni nguvu zetu, umoja wenu. Ya pili, nikisimama hapa, usicheze karata na maisha zenu. Do not play casino with your lives. Kaeni na Kalonzo Musyoka na ujue ile mpango ambayo iko mbele ni mpango ya round one. Na ile mpango ambayo itapangwa na itapangwa na Kalonzo Musyoka akikuwa ndani na pia sisi kwa Oka. Ningependa nieleze ndugu yangu Jimmy Wanjigi, nimesikia vile Kalonzo alisema 2013 ulimletea Raila, 2017 ukamletea Raila, 2022 mi naomba usimletee Ruto. Kalonzo atakaa hapo hapo. Kalonzo akae kwa Oka, na kama tuko nyumba ya Oka tutakaa na tutasema kinaganaga vile tutakaa. Umefahamu? Tusichezewe bwana, tusichezewe na tutakubali. Wengine ukichoka unasema nimechoka, ninaenda, uko na haki yako, si ndio? Upange yako, tutapanga yetu, wananchi ndio wataamua. Lakini mandugu zangu, yale ambayo tungependa au yale ambayo tunawapangia kubadilisha maisha zenu, na ujue kitu kimoja, hata tukifanya nini kujaribu kubadilisha maisha zenu na ufisadi iko, itakuwa bure. Iko wengine ambao najua ufisadi na ni kama kidole na pete, tunawajua. Ndio nyinyi wananchi tukufu, tofautisha kura na kukula. Wakifika hapa, wakifika na watafika, unafanya nini? Kula.
Pesa zenu. Iko wengine ati wanasemanga ati afadhali hawa wana ile vile wale yale ambao wamechukua wameiba wanatuletea. Sasa ningependa niwaulize hii, mtu anakuibia shilingi 1,000 alafu anakuja hapa anakurudishia 100. Nani ni mjinga saa hiyo? Ni nani? Si ndio nyinyi? Ndio yule anakubali hiyo. Mwizi ni so ndio hiyo unasikianga nikisema na tumesema we have to tackle corruption head on, na tumesema wale ambayo wanapora mali ya wananchi, mali ya umma, pesa za umma, tutafanyaje? Tutaweka kichwa pande hii na mwili pande hii. Mwizi ana, why am I saying that? Wale ambayo wanaiba siku hizi, ukienda nyumbani hospitali haina dawa, maji hakuna, kazi hakuna, hakuna anything, zero. Wewe unataabika, wewe uko na shida, unaenda mpaka unakufa tu hivyo hivyo, eh? Na yeye wako kwa wapi? Wako kwa raha.